Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jatani lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo, side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jatani lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo, side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Hey, stranger. Hey. Hey, hey. Yeah, hey, yeah, you. You, hey. Do you remember us?
Hi, hi.
Naomi?
Ah, yes. Umesema Naomi nikakumbuka. How are you guys?
We good.
Well, I'm sorry about the other day. Unajua mambo ilikuwa mingi, nilikuwa fikiria mambo mingi. Unajua, so singeweza differentiate illusion na reality.
Oof. Clear-minded man. And he's articulate. Mademu wengi watampenda.
Sasa pumua.
Anyway, kindly, ladies, allow me to treat you, kwa kuniokoa. Of course, with a meal.
Come on. You associate your life with a meal.
Well, not really. How can I repay you guys?
Actually, hata tulikuwa tushamalizia, so usijisumbue, ni sawa. Let's go.
Lazima ujisumbue. Please jisumbue. I'm gonna have anything. Meals, drink.
Okay, you anything you want, anything you wish for, I'm all yours.
What is your name?
Naitwa Leo, niko single. Na naishi around tu kama nyinyi, and mi ni msanii.
Well, look at this man. Proactive. Anaelewa analogies. He's fine looking. This one I like.
Well, I like you too.
Ooh, the feeling is mutual, unaona? Now, because of that, we have a great gift for you. Just call it a welcome back to life gift.
Sis, hatujui mtu hata kidogo.
Tunamjua. Unaweza satisfy a woman. You know, we're talking about a charming girl. Mwenye ni mkarimu sana. So is that something you can do?
Well, well.
Well, huh?
Ni wao wamekutafuta?
Yes, hatuhitaji kujisumbua.
Christmas came early.
Drinks on me.
You don't know me like that.
Waiter.
Ha? Nini inaendelea hapa?
Nimeamua kuanzisha kabiashara ka kushona nguo na kwanza ni za tutoi.
Mtatusaidia?
Itakuwa hard babe, sababu mimi hizi mikono zangu were not made for hard labor.
Yaani mpaka umefanya kaka jenzi kakaketi chini.
Please, usichochwe. Niko hapa juu nalipwa.
She getting paid?
Asu?
Mimi hata sijui, nipo tu.
Eh?
Mtatusaidia? Sis, you can use your makeup table. Trish, You can use your computer table.
Ndio tukianza kushona saa hii tutashona nini tukizeeka?
Hamjazeeka.
Wewe. But honestly, mnashona for how long?
40 years.
Miaka 40, miaka 40. Unajua, wacha niwaambie ukweli. Ann alichukua jukumu kwa atamlipia Simon deni lake. Kwa hivyo akaona lazima afanye kazi ili apate pesa kwa miaka 40 kulipa. Kazi ni hii.
Simon.
Na huyu jamaa alifanya hivyo intentionally ama alisahau? 'Cause kwa hiyo conversation yote hakuna mahali ametaja story hiyo golden hook.
Mr. Baraza aliniambia nimwandikie check. Akaikataa. Akampatia golden hook. Kumbe mwanamke alitumia kumsaidia rafiki yake.
Yeah. That sounds like Ann.
Na baada ya hiyo investment akarudi akampatia tena the golden hook. So ali expect labda atakuja ofisini ahitaji msaada. Nothing.
Olivia, hebu imagine. Kana anafanyiwa sacrifice yote juu ya best yake. Na hasbi. Think about that.
Kwa kutegemewa ni ngumu sana, ni kama kutafuta maji jangwani. I'll handle this myself.
Siwezi acha Simon akufe na naweza msaidia.
So cha kufe. Kwa nafikiri kuna mtu atajali akikufa?
Right?
Senda kakufia na huko. Na tatu tuone kama kuna mtu ataenda hiyo mazishi.
Nobody.
Na kama kuna mwenye ataenda tuone kama kuna mtu atalia.
What?
What?
Nishautie.
Nisikushautie kwa sababu huna akili utashautiwa.
Unashautia nani?
Wewe.
Usijaribu kunishautia mimi.
Unaonekana unaongelesha mtu mwingine hapa. Ni wewe naambia. Eka kwa akili yako.
Okay.
Unatetea sema nini wewe?
Nimekwambia tafadhali usijaribu kunishautia mimi.
Nitakushautia.
Usijaribu kunishautia mimi. Oh, okay.
Utafanya?
Okay.
Ay, man.
Okay, Gen Z, baby girl.
No, mimi hata mikono zangu ziko na blisters on.
Umechoka na labor.
Mimi mwenyewe pia nachoka, mgongo waniuma.
It's okay. Fine. Ni sawa. Nitamalizia peke yangu. Okay.
Hii bidii yote ni ya nini yani? Ni wewe naongelesha, hii bidii yote ni ya? Hii bidii yote ni ya nini?
You need to understand. Simon aliniengage karibu tuoane.
Ha, karibu muoane, sawa? Get that in your head. Karibu uolewe. Uliolewa.
Yes, you need to understand.
Uliolewa.
Nayo haiwezi isha.
Kwenda huko, uliolewa.
Haiwezi kuwa moyoni hadi milele.
Uliolewa. Unafanya nini hapo? Uliolewa?
Mwache, mwache.
Umeolewa, uko na pete kwa mkono.
Mwache, tulia.
Okay.
Mimi mwenyewe nataka siku moja nipende kama huyo kijana. Mimi acha nikusaidie. Mimi wa kwanza kukusaidia. Nakuunga mkono. Nakuunga mkono.
Umeacha hii, chukua mpaka hii uende nayo. Ni mbano huyu.
Okay.
Really?
Una na time saidia. Ah.
That was a lot. Acha nikwambie babe. Hii dunia unaweza kuwa na maneno mingi kama kamusi, lakini there is nothing that comes close kama an infatuated woman. Which is what Anne is.
Anna, utaolewa hivi karibuni. Wewe kuwa tu mvumilivu na utie bidii, utafanikiwa. Siku njema huonekana asubuhi.
Good morning.
Good morning, Charles.
Unaweza nisaidia kumuita Steph?
Kuhusu nini?
Job hunting. Ananipeleka job hunting.
Kweli? Kila la heri.
Mr. Charles. Hi.
Hi.
Na John.
Oh.
Oh, Charles. Ha.
What are you doing?
Charles, unataka kupatia kazi?
Yes.
Then itabidi ukuwe three things. Itabidi ukuwe keen, ukuwe ruthless, na ukuwe accurate. Alafu, badilisha appearance yako kidogo and the aura that you're giving off. That way, uta make sure watu uko ndani wanakuona as one of them. Naelewa? Alafu, abu, legeza your tie kiasi, give it some artistic flair.
Steph. No. Ah, unamaanisha
Mm. Mm-hmm.
You're kidding me.
Mm-mm. Good.
Haya, ulisema accurate na unamaanisha nini?
Ruthless inamaanisha kuwa willing to say a little white lies. Alafu accurate, skiza, accurate inamaanisha tafute the right person to flatter.
No. Steph.
Charles, ukiingia huko ndani, usijaribu kuact ni kama this is your first time au hauna experience. We wachoche. Waambie umefanya hata 70 films before.
70.
Alafu, hiyo ni kukuwa ruthless. Alafu waambie ati hizo zote zilishutiwa ukiwa majuu.
Steph, unataka nidanganye?
Kwani kuna mali wataangalia? Ha? Kuna mali wataangalia? Another thing. Andika a long, long, long list of awards. Nini? We guess vitu zozote ziandike hapo. And the last thing, angalia nani kati ya watu wako hapo ana hold choice ya kukupatia kazi. Ukishamu identify, subtly throw some praises at them and then give them the respect they want.
Steph, sijakuja hapa ku.
Cheki, Charles. Pesa uko nazo? Zitakufikisha lini? Exactly. A little white lie won't hurt anyone. Go get that job, boy.
That means I have to change my resume. Tuko na 1 hour. Tukimbia cyber?
So, let's go check this.
Dog was the fish. Hello, children. Hello. Hello, teacher. How are you? Fine. Teacher. Continue reading. Let's continue reading. Everyone has a book? Continue reading.
The nani?
Madam fulani.
All right, all right, all right. Let's continue reading. Be good boys and girls. I'm coming back, okay? Okay, no fighting. We said no fighting, no fighting. Let's read. Okay, okay.
Hi.
Hey.
Anne.
Yes.
Unanikumbuka?
Of course. Si wewe ni yule pia wa Mr. Baraza?
Naitwa Olivia. And I'm here as Olivia and not Mr. Baraza's PA. Kwa hivyo ulikuwa unaomba chochote tutakachoongea kati yetu kibaki kati ya sisi wawili. Singependa kumuudhi Mr. Baraza bure.
Okay.
Anne, kuna swali nataka kukuuliza lakini sijui nikuulize vipi.
Uliza tu.
Mr. Baraza alipokupatia ile golden hook, ilikuwa ishara ya uhusiano mwema kati yenu. Ulipoichukua hukusema lolote. Ulinyamaza na hata ofisini pia haukuja.
No, I was grateful and that was so kind of him. Lakini niko na kila kitu ninachohitaji. Sihitaji usaidizi wowote kutoka kwa ule mzee.
Anne, that's where you're wrong. I know Mr. Baraza very well.
Na kama kweli aliona nyota kwako na anataka kukusaidia ing'ae, then kuendelea kukaa mbali na yeye atazidi kuudhika.
Kweli?
Yeah. Tafadhali usimuudhi. His intentions are good. Unachohitajika kufanya ni kuongea na yeye tu, na lolote, ombi lolote utakalomuuliza atakufanyia. Imani yake kwako ni kubwa sana.
Okay.
I know Mr. Baraza very well.
Come in.
Excuse me, sir. You have a visitor.
Have a seat.
Mr. Daudi. Yes. Naitwa Charles.
All right.
Yes, this is.
So this is your resume.
Nimesikia napenda kazi yako sana. Ni nzuri.
Really?
Yes, nimekuwa nikifuatilia wewe na kampuni yako for a while now. Na your quality top notch. Kazi yako ni nzuri sana.
Wow. This is really impressive. Inaonekana umekuwa na uzoefu mkubwa sana kule nje. Actually, our company is looking to incorporate some of these foreign concepts here.
That is a brilliant idea. Brilliant.
Yeah. Oh, so tell me, do you have any awards, recognition abroad?
Yes. I was runners up kwa Epic Awards and I have a Webby. Yes, and I was nominated twice for Clio in the US. Twice, mara mbili.
Interesting. I'm really beginning to tick all your boxes.
I am that good. I'm that good. But these awards, they mean nothing to me.
Listen, if anyone chooses to award you, huwa ni jambo kubwa sana.
Actually, what I meant to say is kazi yako na ya kampuni yako haiwezi kulinganishwa na kazi yangu. I feel like I have a lot to learn with you.
All right.
Charles! Give me the good news. Charles. Good news? Anything? Unataka nikubeg? Really? Charles, come on. Oh, wow. Oh, wow, Charles. Cheki. I don't flex aje, mi sikuogopi. Hebu play.
Twende.
Acheza wewe, unaogopa. Kwenda. Kwenda huko, this is just a broke man's luck.
Hey, you know something about you, Stephanie?
Nini?
Unakuanga a sore loser.
Ati loser. Game bado haijaisha, ni mapema bado, let me play. Kwenda. Finally! Oh my days, oh my days. Oh, nice to see you.
Nice to see you too. Kuna nini na huyu?
Huyu amepata kazi. He's now working in a big advertising company as a creative director.
Oh, wow. Lovely.
All compliments to me. Nimempanga so hakuna venye angekosa hiyo kazi.
Alinipea courage ya kudanganya.
Sikudhani unafaa kutayarisha uongo na upate kazi Nairobi.
Anyway, si mimi naweza jitoa. Bye. Bye.
Nilidanganya Mr. Daudi nimeshinda a lot of awards.
Itabidi umetia bidii usaidie kampuni yake.
Of course I will.
Basi uongo wako imekusaidia sana. Lakini usijilaumu sana. You're used to getting things so easy. Ulijua huku nje ni shamba la mawe hivi.
Leo nimejua.
It's not easy. Eh? Nafasi ni chache na watu wanatafuta kazi ni wengi, wengi sana. Lazima udanganye hapa kule ndio ufaulu.
Ann, kabla uingie ndani nina swali. Bado nitakuwa mke wa Simon?
Niko na swali.
Ndio jibu langu.
Nataka kuitumia ile golden hook nilipewa na Mr. Baraza kumsaidia Simon.
Swali lako ni?
Unaonaje? Ah, Charles.
Mr. Baraza alikupea hiyo pin for good luck. Lakini tangu Simon arudi umebadilika.
Unaona wevo? Ama ni juu ile wakati ulikuwa unahitaji pesa si kutumia hiyo golden hook kukusaidia. Lakini nilisaidia Simon.
Unielewi.
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana Charles. Sasa juu sahii nataka kutumia hiyo golden hook kusaidia Simon and not you, unasikia wivu, right?
Yo. Hey. Mambo designated driver.
Ati umesemaje? Umenitaje?
Ai, kwani umesahau Asu?
Nini? Unajua sio watu waongelea kuhusu nini?
Really? Come on, Asu.
Ni nini? Nimekumbuka.
Aha.
Nilikuwa nikupeleke dance class leo.
Ndio sasa.
Mambo ya Audi.
Hey.
Safi.
Aha.
Lakini haitawezekana.
Ai. Ati?
Gari imeleta muadhara kiasi.
Aje sasa?
Yaani hivi ninavyokuambia haiwezi kutoka hapa mpaka getini haifiki.
Ai, surely Asu, unajua kila mtu kwa dance studio ana expect natokea na gari.
Hata mimi nilikuwa nataka nitokelezee lakini ndio hivyo.
We kwenda huko, sio nichoche hivyo tena wewe mzee, umesikia? Hey, tunanipeleka dance studio.
Umezoea bure sana. Unafikiria hii gari ya Msalaba Mwekundu? Hata ambulance ulipiwa. Gari bila mafuta hapa itoki. Kacheze huko. Hata za kawash hawana.